What's up, what's up, mambo vipi? Bwana ni Zenobizi hapa, niko katika video hii siku ya leo nimekuletea update kubwa sana. Unajua kwamba ukitaka kulipia bidhaa mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani unaweza kulipia kwa kutumia namba yako ya Vodacom tu kupitia M-Pesa Visa Card. So siku ya leo nimekuletea video ambayo inakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza M-Pesa Visa Card kiurahisi zaidi. So hapo unaweza kufanya malipo ikiwa unataka kupromote bidhaa zako katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na kadhalika, unaweza kufanya malipo kupitia M-Pesa Visa Card na ikawa ni rahisi zaidi. Kama huna PayPal account ambayo inatusumbua sana kwa Tanzania, basi M-Pesa Visa Card itakuwa ni rahisi sana kwako. Wameshift kutoka M-Pesa Mastercard kwenda kwenye M-Pesa Visa Card na sasa mambo yamekuwa ni poa zaidi, okay? Ambatana nami hadi mwisho wa video hii iweze kujua namna gani ambavyo unaifanya iko poa vile inafaa. Hivi sasa duniani kote ili uweze kufanya malipo ya bidhaa mbalimbali mitandaoni kutoka katika nchi mbalimbali ulimwenguni, iwe China, iwe India, iwe Japani, umerahisishwa sana, unaweza kulipa kupitia M-Pesa Visa Card. So katika video hii ambatana nami Zenobiz niweze kufundisha namna gani ambavyo unaweza kutengeneza M-Pesa Visa Card ambayo mwanzoni ilikuwa ni M-Pesa Mastercard na sasa hivi imekuwa ni M-Pesa Visa Card. So cha kufanya, ambatana nami hadi mwisho wa video hii, tazama vizuri uweze kujifunza namna gani ambavyo unatakiwa kutengeneza M-Pesa Visa Card ili uweze kufanya malipo kiurahisi zaidi katika mitandao mbalimbali au kulipia bidhaa mbalimbali mitandaoni. So cha kufanya, utafanya hatua hizi ambazo nazifanya mimi hapa kwenye video kama unaweza kuona. Cha kwanza utabonya menu ya M-Pesa. Utabinya nyota 150 nyota 00 alama ya leli na baadaye utaweza kuendelea kama vile ambavyo nitakuonesha hapa. Kikubwa usahau kusubscribe channel yetu hii ya Money Online ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata update mbalimbali. Baada ya hapo utachagua lipa kwa M-Pesa. Uchague namba 4 ambayo ni lipa kwa M-Pesa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini baada ya kuchagua lipa kwa M-Pesa utaenda sehemu imeandikwa M-Pesa Visa Card. M-Pesa Visa Card namba 6. Na baada ya kuweza kuchagua M-Pesa Visa Card utaenda kuchagua sehemu ya, utapata maelekezo kadhaa hapa kwenye M-Pesa Visa Card. Utapata tengeneza kadi. Kama hauna kadi basi utagusa sehemu ya tengeneza kadi ili uweze kupewa kadi yako mpya kabisa. Lakini kama tayari una kadi basi utagusa sehemu ya kadi yangu ili uweze kupewa kadi yako. Kumbuka unapopewa M-Pesa Visa Card utapewa maelekezo kadhaa ambayo yanaonyesha kadi namba, ambayo namba yako ya kadi, lakini pia ukishapewa namba yako ya kadi utapewa na date, expire date pamoja na expire year. Maana yake hiyo kadi yako ita expire kwa mwaka gani na mwezi gani. Then baadaye utapewa CVV, maana yake hiyo ni kama neno la siri ambalo utakuwa unatumia kwenye kadi yako pindi utakapokuwa unalipia bidhaa mbalimbali. Ikumbukwe wakati unalipia bidhaa mbalimbali, iwe katika matangazo mbalimbali ya bidhaa, kama unataka kufanya malipo katika nchi mbalimbali ya bidhaa, au unataka ufanye ulipie matangazo yako ya bidhaa katika social media mbalimbali kama vile Instagram, Telegram, Facebook na kadhalika, utatakiwa kulipia kwa kutumia njia mbalimbali. Kama sio hao na PayPal, basi tumie kadi mbalimbali kama Visa card na Mastercard. So M-Pesa Visa Card imeturahisishia zaidi na kufanya malipo yawe ni simple zaidi. So kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu, na ukipata kadi yako kumbuka kuweza kuiandika pembeni au uisave kwenye simu yako na details zake, maana kwamba uweze kusave namba ya kadi, then uweze kusave ile CVV namba asili, ili usiwe unasahau pindi utakapokuwa unahitaji kufanya malipo au utakapoambiwa utaje hatua zinazostahili. Zenobizi nimekupa audio.